Nataka tu niweke sawa. Nimekuwa kwenye juzi kwenye interview pale IPP Media, katibu mkuu aliongea mambo mazito kwenye nchi yetu, na baadhi ya kauli zake zimekuwa zimetafsiriwa visivyo. Na mimi kama kada mwaminifu wa chama, nikiona kauli ya katibu mkuu wangu wa chama Mheshimiwa Bashiru inapotoshwa, mimi ninaweza kuclarify. Kwa katika mkutano wangu nataka tu niweke wazi kwamba vyama vya upinzani ninawashauri kwanza, Dr. Bashiru ni mwalimu. Ni mwalimu na ni msomi mzuri tu. Kupotosha kauli yake bila kupanua ubongo sio sahihi. Kwa kauli yangu kwao ni kwamba wasipanue tu vidole hivi, wapanue ubongo zaidi ili kumwelewa Dr. Bashiru. Kwa sababu kwanza ni kiongozi mkuu wa chama kinachoshika dola. Na moja kauli ambayo inapotoshwa ni kwamba wanasema eti Dr. Bashiru amesema CCM itabaki madarakani kwa sababu ina dola. Tafsiri ambayo sio sahihi. Nyinyi mnajua mwaka 2015 vyama vyote viliingia kwenye uchaguzi ili kushika dola. CCM ilikuwa na mgombea urais, Rais Magufuli ameshinda, na vyama vyote lengo lao kwenye siasa ni kushika dola. Sasa CCM imeshika dola. Katibu mkuu amesema chama tawala kina advantage, kina faida kuwa na dola na kuondolewa madarakani ni uzembe. Na mimi narudia, kwa vile lengo la vyama vyote tunaposaka madaraka ni kushika dola. Pale ambapo chama kinashika dola, iwe Chadema iwe NCCR, ikishika dola alafu ikazembea kuitumia ile dola vibaya, ikaondolewa madarakani, ni uzembe. Kwa mfano, hakusema kuna tofauti kati ya kutumia advantage ya dola na kutumia vyombo vya dola. Dr. Bashiru hakusema atatumia vyombo vya dola kukandamiza wapinzani. Alisema kuna manufaa chama tawala yenye dola kubaki madarakani kwa kutumia advantage ya dola. Sasa hapo ni maneno mawili tofauti. Kutumia vyombo vya dola maana yake utumie polisi, usalama wa taifa, jeshi kunyanyasa vyama vingine. Hakumaanisha hiyo. Alimaanisha kwamba wote tulisaka kushika dola, tumeshika dola. Chama chetu kitatumia dola kwa maana ya serikali yake kuwahudumia wananchi, kuleta amani nchini, kuleta maendeleo. Kwa maana hiyo ina advantage ya kubaki madarakani na kupendwa na wananchi. Hivi niwaulize waandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi kinasimamia serikali yake ambayo ni dola. Serikali yake inaleta maendeleo. Rais anafanya miradi mikubwa ambayo huko nyuma imeshindikana. Rais amefufua reli ambayo miaka 30 haikuwepo. Leo Arusha reli imeingia, treni imeingia. Rais amefufua shirika la ndege ambalo wapinzani tumepigia muda mrefu. Rais ameweka mradi mkubwa wa umeme wa Mwalimu Nyerere kule Selous ambao ni ndoto ya miaka 50 ya baba wa taifa. Rais anajenga vituo vya afya nchi nzima. Serikali hiyo hiyo dola ya CCM ambayo Bashiru anasema tuna advantage ya kuwa na dola kubaki madarakani. Wamejenga vituo vya afya zaidi ya 300. Na hiyo ndio faida ambayo Bashiru alikuwa anazungumzia, ndio advantage yenyewe, kwamba tutatumia serikali yetu, dola tuliyoipigania na tumeipata, kuleta kupunguza vifo vya kina mama, vifo vya watoto, vifo vya wananchi kwa kujenga hospitali, kwa kuongeza mtaji wa madawa kwenye hospitali zetu. Hivi wananchi wakifurahia huduma za afya, wakafurahia upatikanaji wa dawa, wakawa wakaonyesha furaha yao kwa serikali. Serikali ni ya CCM. CCM ikabaki madarakani kwa sababu serikali yake, dola yake inafanya vizuri kwenye sekta ya afya. Kuna sababu. Serikali ya CCM imesimamia dola yake, serikali yake kuhakikisha kinaweka amani nchini. Nchi yetu leo ina amani. Ikibaki madarakani ikatumia hiyo advantage, ikatumia hiyo faida ya serikali yake kufanya vizuri kwenye sekta ya amani.
Serikali ya CCM imeisimamia serikali yake kuhakikisha ujambazi nchini unapungua. Leo polisi wote ukizungumza, hakuna mahali yoyote Tanzania kuna ujambazi unaosemwa kila mara. Hiyo yote ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutumie dola, serikali tulioipigania, tulioingiza madarakani kwa ilani ya uchaguzi ifanye vizuri kwenye sekta ya amani. Polisi wamesimamia amani ya nchi hii. Nchi na amani. Sasa Chama cha Mapinduzi ikatumia hiyo advantage, ikawafurahisha wananchi kwa sababu wananchi wanakaa kwa amani, ikabaki madarakani. Hiyo sio kutumia vyombo vya dola. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza serikali zake zote, serikali kuu na serikali za mitaa, kuboresha miundombinu ya barabara. Mimi juzi tu nilikuwa meya, barabara zinazojengwa hapa Arusha ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lami zinazowekwa mjini, barabara ya bypass, barabara ya double road ni faida kwa Chama cha Mapinduzi kubaki madarakani. CCM haitatumia dola yake, serikali yake kugandamiza wapinzani, inatumia serikali yake na dola kuweka maendeleo mazuri, wananchi wafurahie ili wabaki madarakani. Hiyo ndio faida, ndio kuteka advantage ya dola. Sasa wapinzani wanasema oh, utatumia dola kubaki madarakani. Ninarudia, wasipanue vidole, wapanue ubongo kumwelewa Dr. Bashiru. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye sekta ya umeme, leo unaambiwa kuna vijiji vichache sana Tanzania vimebaki kupata umeme. Tumepigania dola, CCM imepigania dola, imeshika dola. Serikali yake ndio iko madarakani, inapeleka umeme vijijini. Leo wananchi wakiipenda CCM ili ibaki madarakani kwa sababu imepeleka huduma za umeme vijijini, ikateka advantage ya kupeleka huduma hiyo. Sio kutumia vyombo vya dola kubaki madarakani, unatumia dola kupeleka huduma kwa wananchi ili utake advantage ya kupendwa na kubaki madarakani. Leo serikali ya CCM inapambana nchi nzima kurejesha huduma za maji. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kijiji muda mrefu, miradi ya maji ilikuwa kero miaka yote. Leo Arusha tumeletewa mradi wa bilioni 520. Bashiru anasema chama tawala kina advantage ya kubaki madarakani kwa sababu ina dola. Ni kweli. Dola sio kunyanyasa, sio polisi kwamba imeleta maji Arusha. Ina advantage ya kueleza wananchi tumeleta maji. Serikali yao dola tulioomba 2015 imeingia madarakani, tumeielekeza imeleta maji Arusha. Sasa ninaendelea kusema wasipotoshe kauli ya Dr. Bashiru. Hata leo ikiingia chama chochote, hata juzi alisema, Bashiru alitoa mifano akasema hata Chadema ikiingia madarakani itatumia advantage ya dola kwa sababu ilani yake ndio itatekelezwa na serikali. Sasa dola wanafikiri kutumia polisi, kwani kuna mihimili mitatu ya dola? Kuna mahakama, kuna serikali na bunge. Serikali ikatumia bunge vizuri kutunga sera na kutunga sheria ambazo zinaleta amani, zinaleta tija kwa wananchi. Serikali hiyo, chama hicho kikapendwa, si imetumia advantage ya dola, muhimili wa bunge. Budget ikapitishwa vizuri, ikaenda kwenye nyanja za maendeleo badala ya matumizi. Serikali ikabana matumizi, ikateka advantage, ikapendwa, ikabaki madarakani. Si ndio advantage ya kutumia dola? Mahakama ikatenda haki, ambapo ni muhimili wa dola, ikatenda haki mahakamani, watu wakapewa haki. Leo rais anazunguka vyombo vya dola, DPP anazunguka, DCI anazunguka magereza yote, wakuu wa mikoa na watu wa magereza wanazunguka mikoa yote kupunguza msongamano kwenye magereza yetu, kwenda mahabusu kupunguza watu ambao hawana kesi za maana. Unatumia dola yako ulioishika, uliopewa na wananchi kupunguza shida za wananchi. Una take advantage. Leo ukibaki madarakani kwa kuondoa hizo adha za msongamano kwenye magereza, utasema tunatumia dola kunyanyasa wapinzani. Wamwelewe Bashiru, wafungue ubongo, wasipanue vidole. Leo serikali inajenga, imetoa elimu bure ambayo ilikuwa vyama vyote. CUF walikuwa na sera ya elimu bure, CCM walikuwa na sera hiyo, Chadema walikuwa na sera hiyo. Kila mtu aliomba kushika dola, naombeni tushike dola. Wamepewa CCM, wanayo dola ambayo ni serikali, wametoa elimu bure. Leo hamna mtoto anakaa chini. Msongamano kwenye mashule zetu hasa jiji imepungua. Ratio ya matumizi ya vyoo imepungua. Wananchi wana furaha.
Hawana ada kwenye mashule. Serikali hiyo ikipendwa, chama hicho kipendwa, kikabaki madarakani kwa kutumia advantage ya dola yake, sio kunyanyasa wapinzani. So nafikiri imeeleweka positive